Baada ya kifo cha Patrice Lumumba Januari 17, 1961,
Combattants de l'indépendance, aujourd'hui victorieux, je vous salue au nom du gouvernement congolais. À vous tous, mes amis, qui avez lutté sans relâche à nos côtés, je vous demande de faire
Kongo ilipata shida sana, na kwa wale wanaokumbuka, ndipo baada ya kifo cha Lumumba serikali ya Kuba hadi ilituma vikosi vyake vya kuinusuru Zaire, akiwamo Che Guevara na wapiganaji zaidi ya 150 wa ngazi ya juu kwenda kuongeza nguvu.
de cette patrouille 1960
Hemos hecho todas las advertencias necesarias para que cesen las violaciones aéreas, así como las provocaciones que los marinos yanquis hacen contra nuestras postas de vigilancia en la zona de Guantánamo, los vuelos rasantes de aviones sobre buques nuestros o de otras nacionalidades en aguas internacionales, los ataques piratas a barcos de distintas banderas y las infiltraciones de espías, saboteadores y armas en nuestra isla. Nosotros queremos construir el socialismo. Nos hemos declarado partidarios de los que luchan por la paz. Nos hemos declarado dentro del grupo de países no alineados, a pesar de ser marxistas-leninistas, porque los no alineados como nosotros luchan contra el imperialismo. Queremos paz. Esta disposición nueva de un continente de América está plasmada y resumida en el grito que día a día nuestras masas proclaman como expresión irrefutable de su decisión de lucha, paralizando la mano armada del invasor. Proclama que cuenta con la comprensión y el apoyo de todos los pueblos del mundo y especialmente del campo socialista encabezado por la Unión Soviética. Esa proclama es patria o muerte.
Wakikita kambi Dar es Salaam na baadaye safari ndefu ya Dar es Salaam Kigoma na baadaye kuvuka mpaka kwenda Kongo vitani. Kipindi hichi ndipo msikilizaji wangu, yani mwaka ule wa 64 nchini Zaire kulikuwa umeibuka uasi wa kundi la Simba wakipigana na wanamgambo wengine wa upande wa magharibi, na vita hivi vilikuwa vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya ardhi hiyo. Uasi wa kundi la Simba unajulikana kama uasi Orientale, ulikuwa uasi wa kikanda ambapo ulifanyika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo pia inafahamika Zaire kati ya mwaka 1963 na mwaka 1965.
There's always just a chance at for you to find romance at
Katikati ya muktadha mpana wa mgogoro wa Kongo na vita baridi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Uasi huu ulikuwa mashariki mwa nchi hiyo, uliongozwa na wafuasi wa Patrice Lumumba waliokuwa watiifu kwake ijapokuwa alishafariki, ambaye aliondolewa madarakani mwaka 1960 na Joseph Kasavubu na Joseph Desire Mobutu Sese Seko na kuuawa Januari 17, 1961 huko Katanga kama nilivyodokeza hapo awali.
Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez dans la main de votre souveraineté. Congo, ton béni, Congo, des aïeux,
Uasi huo ulikuwa wa wakati mmoja na uasi wa Kwilu unaoongozwa na Lumumbishi na mwenzake Pierre Mulele katikati mwa Kongo. Waasi wa Simba hapo awali walifanikiwa kuteka sehemu kubwa ya mashariki mwa Kongo na kutangaza jamhuri ya watu huko Stanleyville. Hata hivyo, uasi huo ulikumbwa na ukosefu wa mpangilio na mshikamano wa pamoja na mvutano kati ya uongozi wa hawa waasi na washirika wake wa kimataifa na kambi ya mashariki. Na kukuongezea msikilizaji wangu, katika hili waasi hawa walikuwa mabingwa wa starehe hasa za wanawake na pombe. Wakati huo serikali ya Kongo ilianzisha mashambulizi kadhaa makubwa makubwa kuanzia mwishoni mwa mwaka 1964 yakiongozwa na mamluki wenye silaha kali na kuungwa mkono na madola ya Magharibi. Waasi hao walipata kushindwa mara kadhaa na kufikia Novemba mwaka 1965 uasi wa Simba ulishindwa kabisa, ukawa tepetepe, ukawa hoi bin tabani. Ingawa uasi huo uliendelea chini kwa chini hadi miaka 1990 ambapo Laurent Kabila akawa rais wa Kongo kutoka kundi hilo tangu mwaka 1997 hadi mwaka 2001 alipofariki dunia kwa kupigwa risasi na wasaidizi wake akiwa madarakani.
Parce que lorsque la campagne électorale va commencer, le peuple doit être mûr et former un bloc national responsable et non plus de partis tribaux que vous avez connus.
Msikilizaji wangu, haya yote nilikuwa najaribu tu kujenga uelewa kidogo wako wewe msikilizaji wangu dhidi ya Kongo Zaire na waasi wa Simba hapo Kongo.
5 o'clock and the city's getting dark. I'm going home to catch my train. I've got to run, I've got to get there on time. I can't afford to be late. And I'm singing,
Sasa nakuomba turudi wakati wa vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe, yani mwaka ule 1963 hadi 64 kuelekea 65, ambapo mataifa kadhaa ya ughaibuni yalichagua upande wa kuwaunga mkono waasi hao. Siku moja walivamia nyumba moja ya watawa wa kike wa kanisa Katoliki wa shirika la masista wa familia takatifu.
Novemba 29, 1964, na wakawapakia wote watawa wa kike 46 kwenye lori waliloambiwa lori hilo lingeenda Wamba, ingawa lilielekezwa upande mwingine unaofahamika kama Isiro, hadi kwenye boma la Kanali Yuma Deo na Kanali Ngalo. Hapo alikuwapo askari mmoja anayefahamika kama Singabande. Kwa miongoni mwa watawa 46 alikuwepo mtawa mmoja wa kike mwanamwali aliyekuwa akifahamika kama Sister Clementina Anuarite. Alizaliwa Disemba 29, 1939 na kufariki Disemba mosi 1964. Sister huyu Anuarite Clementina alikuwa na jukumu la kuwa mpishi tu alipokuwa katika konventini ile ya watawa wa shirika hilo wakati huo. Kumbuka watawa 46 wametekwa na jamaa wa askari wa kundi la Simba wakipelekwa eneo lingine kutoka shirika lao lile kwenye makazi ya shirika lao la masista wa familia takatifu. Askari hao walipofika sehemu walipotaka masista hao wafike, wakaingia tamaa na kuwataka kimwili hao masista. Wakamtaka Sister Clementina. Sister Tina akigomea kukiuka nadhiri yake ya useja. Sister Tina aligomea hilo 100 kwa 100. Kumbuka msikilizaji wangu, katika kundi hilo wako masista karibu 46, yani Sister 45 na Sister Clementina ni wa 46. Na waaskari wameingia tamaa ya kutaka tamaa ya kimapenzi kwa hao watawa, ambapo kwa kanuni ya kanisa Katoliki watawa wa kike hawana ruhusa hiyo pamoja na mapadre. Na wakati huo msikilizaji wangu, Zaire iko katikati ya machafuko. Jamaa hao waliwalaghai watawa kuwa wanawapeleka kwenda sehemu salama zaidi na wataendelea kufanya kazi zao zile za kufundisha watu na kusaidia jamii kama kawaida. Kumbe msikilizaji wangu, watawa walikuwa wameshatekwa. Hapo walikuwepo maaskari kadhaa akiwemo maaskari wakubwa wa kambi hilo. Sister Tina alipotakwa kimapenzi aligoma, na kila alipotongozwa na maafande hawa wasiojulikana, binti aliendelea kuwa mkaidi. Afande aliyekuwa anamtaka Sister Tina akashangaa, inakuwaje binti huyu ananisumbua? Nakumbuka katika masuala ya vita, unapoona submachine gani imeshindwa, basi askari lazima atumie mbinu nyingine, lazima atumie silaha nyingine. Sasa Sister Tina aliendelea kugoma. Jamaa hao walitumia chakula kula naye na kuendelea kumshawishi, lakini Sister Tina aliendelea kugoma. Baadaye walimtishia kumuua, lakini Sister Tina, msikilizaji wangu, aliendelea kugoma. Kumbuka msikilizaji wangu, lori lililobeba watawa wa kike 46. MwAnA kWeTu anakusimulia simulizi ya sister mmoja tu, Sister Tina. Lakini natambua msikilizaji wangu, kumbuka kuwa kanisa kama taasisi linayajua mengi ya mwanadamu, na ndiyo maana kanisa kama taasisi halipaswi kuwa kimya mambo yakiharibika. Linatambua madhara na madhira ya mambo yakiharibika, mambo yanapokwenda kombo, hali inakuwaje. Maafande hao na kundi la waasi wa Simba wakawa wanawapa chakula kizuri na kuwatengenezea mazingira ya kukamilisha ndoto yao hawa askari, huku wakitumia ushawishi mpaka wa pombe. Sister Tina akawaambia watawa wenzake, jamani, msinywe pombe, ili ni balaa, mtanasa katika mikono ya watu wasiojulikana, ogopeni. Novemba 30, 1964, wakiwa bado wao masista wako na hao jamaa, maafande wakawapa watawa wali mzuri na dagaa wa ziwa Tanganyika. Baadaye maafande wakawafuata walipo watawa, na kando walikuwepo Sister Clementina, wakaendelea kuwashawishi hao masista. Lakini Sister Clementina akaendelea kuambia, jamani, msinywe pombe. Afande Olumbi ambaye alikuwepo katika eneo hilo akawaambia watawa wengine waliopo eneo hilo waondoke hapo kitandani na abaki Sister Clementina na Sister Bokuma Jane Baptiste.
Jamaa wao wakawalazimisha wa kukamilisha matakwa yao. Likatokea parangati kubwa. Sister Bokume alivunjika mkono wake mara tatu baada ya kupigwa sana. Mapambano yakawa yanaendelea hapo kati ya maafande hawa na wao watawa. Maafande wanawalazimisha wafanye naye mapenzi, masista wanagoma. Maafande hao wakaongeza nguvu, lakini baadaye huyo afande Olombi akampiga risasi ya kifuani Sister Clementina. Alafu wale wakawaita masista wengine waje kumchukua Sister Clementina, ameshapigwa risasi, alikuwa bado hajafariki, wakamsogeza pembeni, wakamtupa kando. Akasema msogezeni mbali na mimi huyu. Yaani afande Olombi alikuwa amekasirika sasa. Mtoeni huyu machoni pangu, akawa anasema huyu afande Olombi. Kwa watawa wengine wakaubeba ule, wakambeba huyu sister mzao ambaye amejeruhiwa, wakamsogeza pembeni. Huku akiwa amepigwa risasi, damu zinatiririka, alipigwa risasi kifuani, lakini alikuwa bado anapumua. Na dakika kadhaa baadaye, ilipofika saa 1 ya asubuhi ya Disemba mosi 1964, huyu sister akafariki. Katikati ya vipigo alipata nguvu na kumwambia yule mshambuliaji kwamba wewe afande Olombi, mimi ninakusamehe na hujui unalolifanya. Kwa mabaki ya sister baadaye alizikwa katika kaburi, lakini baadaye alifukuliwa miezi 8 baadaye na kuzikwa upya katika eneo lingine. Na mnamo Desemba 1978, miaka 14 baadaye, alihamishiwa katika kanisa kuu la Isiro huko Zaire, Kongo. Baada ya tukio hilo, afande Olombi alikamatwa na alihukumiwa kifo mwaka 1965, lakini baadaye alitoroka gerezani. Alitafutwa akakamatwa akarudishwa tena gerezani, lakini baadaye kifungo chake kikabadilishwa kuwa kifungo cha maisha. Kifungo cha maisha mwaka 1966. Lakini baadaye mwaka 1971 alipata msamaha akatoka huyu jamaa. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alimtangaza huyu Sister Anuarite Clementina Agosti 15, 1985 kama mwenye heri alipofika katika taifa hilo. Na mtawa huyu akawa mwanamke wa kwanza Mbantu kuwa na cheo hicho cha mwenye heri na kupewa heshima hiyo kubwa katika kanisa Katoliki. Yohane Paulo wa Pili akiwa Zaire kumtangaza Clementina mwenye heri alisema maneno haya: vijana kwa wazee, wanaojulikana na wasiojulikana, wanyenyekevu au wenye nguvu, Kristo huturuhusu sisi sote kila siku kushiriki kwa ukarimu mali ya dunia na maisha, kushinda udhaifu wetu na migawanyiko yetu. Tusonge mbele kwa shauku kuelekea ulimwengu mpya, kwa sababu nguvu ya upendo inavunja minyororo ya ubinafsi na chuki, siku baada ya siku katika imani na upendo.
Padre di tutti, ascolta il grido unanime dei tuoi figli. Mai più la guerra, avventura senza ritorno, mai più la guerra, spirale di lutto e di violenza.
Kikubwa msikilizaji wangu siku ya leo ni kuwa watu wasiojulikana wako tangu enzi, na tatizo hilo hapa katika kisa hichi cha Sister Tina kimelikumba kanisa, na ndio maana MwAnA kWeTu tunasema kanisa linaposisitiza jamani, watu wasiojulikana hawafai, watu wasiojulikana hawafai, wanajua madhira na balaa ya haya mambo ambayo haeleweki eleweki katika taifa. Hivyo viongozi wa dini waendelee kukemea haya mambo, na viongozi wa siasa wafanyie kazi haya yanayokemewa, si kwa nia mbaya, bali kwa nia njema. Na viongozi wa dini waendelee kukemea kwa herufi kubwa. MwAnA kWeTu upo, kumbuka tu wasiojulikana wako kitambo. Jina langu ni Adeladius Bakwega na kutakia siku njema.